Mtazamaji wa Tumaini Television, bila shaka ni mzima afya kabisa. Karibu katika kipindi pendwa, fahari ya waliokuwa wengi waliochagua kwenda na mimi. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Kama ilivyo kawaida katika Nyota ya Mwanamke tunapata kukutana na wanawake kadha wa kadha, wanawake ambao wamejitafuta, wamejipata, wanajua wanataka kufanya kitu gani, ili na wewe mtazamaji uweze kuungana nao ili mambo yako yawe mazuri. Chagua kuungana na Nyota ya Mwanamke kuhakikisha mambo yako yanakuwa mazuri. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace. Niko hapa kuhakikisha mambo yanakuwa safi kabisa. Niko na kina mama hapa studio, lakini leo tutakwenda kuzungumza kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala ya uchumi, mwanamke na kipato.
Maokoto.
Wanawake maokoto, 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 kipato, kipato, kipato. Kama unakumbuka wiki iliyokwisha tulikuwa tunazungumza kwa swala la baadhi ya wanaume wanatafuta kuona wanawake ambao wameshajitafuta, wamejipata, ana nini, ana kitu gani, nikienda kukutana naye mambo yatakuwaje? Karibuni.
Asante mtangazaji.
Habari za mtokako?
Kwema kabisa.
Nzuri.
Family
Wote wazima, namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
nakuona bi mkubwa bashasha poa, mbona uzeeki?
Yaani
Kila ninavyokuanza nimeanza kukufahamu, sijawahi kuona umechuja, wewe bado uko hapa tu. Yaani tupe siri ya mafanikio yako. Sisi wenzako tunazeeka kila siku tunakukuta, lakini wewe wenzetu uzeeki.
kwanza kumtumikia Mungu, Mungu hawezi kukuzeesha.
Ehe. We.
Ehe, naona. Halafu mwanamke kujitunza.
Ehe.
Mwanamke hata kama huna kitu, wewe jifanye sopsopo tu.
Ehe. We.
Lakini nakuona na nyie mko sopsopo wote.
Oga paka mafuta.
Kweli, nyota ya mwanamke haijawahi kumwacha mtu wa hovyo hovyo, lazima unakuwa smart saa zote kwa sababu ni mwanamke, jukwaa la wanawake.
Alafu kama ni mtafutaji, huwezi kuchujika. Yaani unakaa vile vile na afya yako na nguvu na uzuri wako uliozaliwa nao.
Watu wachague kuwa na nyota ya mwanamke mahali sahihi, lazima ujikute umekutana na watu mahiri na wanajua kujitafuta, wamejipata.
Sana.
Safi sana. Leo tuna mada yetu kama inavyosema kwamba mwanamke na kipato, nafasi ya mwanamke katika kuzitafuta ni ipi? Karibuni.
Asante mtangazaji. Kwanza tumshukuru Mungu sisi kuumbwa wanawake.
Wanawake.
Tumshukuru Mungu. Alitupa kipaji na nyota hiyo toka huku tumboni. Kwamba wewe ni mwanamke, ametupa majukumu yote, ametupanga vizuri. Kwanza mwanamke tumepewa akili nyingi, tumepewa nguvu nyingi, tumepewa na yani ukamilifu mwanamke. Mwanamke angalia kwa sasa hivi, mwanamke anafanya kazi ofisini, anaenda asubuhi, anarudi jioni, lakini hajajibweteka. Akirudi anaingia kwenye ujasiriamali, ana biashara yake ndogo ndogo. Unakuta anatengeneza keki, anakaanga karanga za kuuza, anapika vikababu, vinini, yote ni kuongezea kipato.
Ndio. Ndio. Kipato.
Alafu ukiangalia akina mama sasa hivi, sisi ndio tuko mstari wa mbele. Kila sekta tupo kina mama. Mama anacheza vikoba. Mama anacheza michezo.
Inakuchamsha, inakuchemsha akili kila siku, unakuwa akili inakuwa mpya, unapata wapi?
Unachemsha akili sana. Mama anaenda kwenye mikopo mpaka yakausha damu.
Mwanamke maokoto.
Akili lazima iwepo ya moto.
Ili achangamshe akili, kwa sababu tumepewa akili nyingi na maarifa. Naona mama anacheza mchezo. Hii yote kuongezea kipato cha familia. Kwa hiyo mama kila sekta, sokoni angalia ni akina mama, samaki akina mama ndio wanao nini kwenda kukaanga. Haya mitaani akina mama ndio wanaouza mboga. Zamani walikuwa wanaume ndio walikuwa wanatembeza na baiskeli, lakini sasa hivi akina mama wamejitwisha madishi kichwani, wanauza mboga, wanauza matunda akina mama. Kwa hiyo yote ni kuongezea kipato. Kwa kweli akina mama tumeacha umbea sasa hivi, kila
Tuko busy.
Kwenye kupambana.
mtu yuko bize. Hiyo ni sifa mojawapo mtangazaji.
Okay. Safi sana. Huyo ni dada Agnes. Yeye amekataa kuzeeka, chagua kuwa sop sop, maisha yako mepesi. Karibu ni wengine.
Asante sana.
Ehe, Nelly. Niambie.
Wanawake kwa kweli tunajitahidi sana.
Yeah.
Wanawake hatutaki kukaa chini, wanawake tunahitaji kutafuta pesa. So kama zamani wa mama zetu walikuwa wanakaa nyumbani kusubiria baba alete, lakini sasa hivi haiwezekani.
Sababu sasa hivi wamama wengi wanaendesha daladala, kuna makonda, kuna wamama ambao pia wanaendesha pikipiki, bajaji, unaona.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa mama tujishughulishe, tusisubirie kuletewa kwamba umekaa unasubiria mume wako akuletee. Hapana.
Hawana guarantee pia na Mungu eh. Leo yupo, kesho hayupo.
Kwanza unazeeka haraka kwa sababu unakasirika. Yaani unaona kwamba baba asipokuja na kile kifurushi umeshakunja sura.
Mm.
Ndio maana sisi hatuzeeki.
Mm. Kwa sababu kila siku tunafurahi, tunajitafutia wenyewe, baba akileta anaongezea.
Tupo happy tu tunajitafutia wenyewe, baba anaongezea. Lakini sasa wewe umekaa tu unasubiria ubebe upokee lambo ile, hapana.
Mm.
Natakiwa mama tubadilike.
Mm.
Mambo ni magumu, wamama ndio wachapakazi, ndio jeshi kubwa kwa kweli.
Mm.
Nashukuru sana kwa hilo mtangazaji.
Okay, Nelly huyu anasema lazima ujiguse guse, usisubiri kuletewa mambo ya golikipa tena.
No.
Ah, no, tumekataa.
Haikubaliki.
Asante ndugu mtangazaji.
Ehe.
Mwanamke jeshi kubwa, mwanamke mjasiriamali.
Kubwa kabisa. Mm.
Wanawake hatutaki kubweteka, wanawake tunatakiwa kupambana, tena kupambana.
Mhm. Mm.
Tufanye biashara mbalimbali, ujasiriamali, kutengeneza sabuni za maji, kutengeneza sabuni za vipande, kutengeneza batiki, ili mradi tu tuingize kipato katika familia.
Yeah. Mm. Kipato.
Wa baba zetu sasa hivi kama tulivyokwisha kusema wenzangu, waliokwisha kusema wenzangu waliotangulia kwamba wakina mama sasa hivi ndio tumeshika hatamu. Ile 50-50 sasa ndio imefika mahali pake, kwamba mama yeye ili mtoto wake aende shule ni mama yeye kuchakalika.
Mm.
Zamani wengi walipenda shule, lakini hawakuipata shule kwa sababu alikuwa anayetafuta ni mtu huyu
Mmoja.
Mmoja.
ni baba tu. Kwa hiyo baba anapofika mahali anasema a, someshi mtoto wa kike mimi, anaweza akapata ujauzito afu hela yangu ikapotea.
Mm.
Lakini sasa hivi mama hakubali.
Namsomeshia mtu mke.
Namsomeshaje mwanamke? Namsomesha baba wewe anasema namsomeshaje mtoto wa kike afu anaenda kuolewa huko, mali zinaenda sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini mama hawezi kukubali mtoto wake eti amefaulu afu asiende shule. Mama lazima atachakarika, atabeba beseni la mboga, atafunga karanga, atacheza vikoba. Jamani, naombeni 500,000, mwanangu anahitaji kwenda shule. Na sisi kwa wakina mama tunavyokuwa kwa vikoba, mtu akishasema neno ada, mpeni.
Mm. Kwa hiyo tunatafuta elimu kwanza.
Tunatafuta mtoto jamani aende shule, tusiache mwenzetu mtoto asiende shule. Mpeni 500,000 hiyo.
Mm.
Atailipa kidogo kidogo, mwisho wa siku maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kina mama tunatakiwa tu chakarike tena tuchakarike na tusichoke kuchakarika, sababu tushaitwa sisi ni jeshi kubwa.
Mm. Jeshi kubwa.
Kwa hiyo kwa nini jeshi liwe dogo tena wakati tushaitwa jeshi kubwa?
Mm.
Tupambane itakavyobidi kupambana. Na wakati mwingine vile vile
Mm.
inawezekana baba ana kipato, ana elimu, ana kipato, ana uwezo, ana pesa, lakini asiwe na wazo la kufanya kitu cha maendeleo katika familia yake.
Na familia nyingi zilizoendelea zilizofanikiwa, ujue kuna mchango mkubwa sana wa mama.
Wa mama
Inawezekana mama kwa hivyo hivyo kwa kufanya biashara ndogo ndogo na kuingia kwenye vikundi mbalimbali vya kukopesha, vya kuweka na kukopa, mama akafanya kitu cha kumfanya hata mume wake kumkweza, yani
akapata heshima
Nanyua
ni maana huwezi ukafanya kitu wewe ukasema nafanya mwenyewe. Unapofanya kitu umefanya kwa familia, wewe na mume wako na watoto wako,
kwa familia,
Familia yako.
kwa familia. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu ambapo ukawa familia yako umeipa heshima na umempa heshima mume wako na watoto wako kupitia wewe mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hatutaki kurudi nyuma, na unapofanya kitu hatutaki kujikweza, yani tufanye tu kama tumefanya kama umeificha ile
aibu ya familia.
aibu ya familia.
yani fanya wewe hivyo, kama wewe hivyo. Mwanaume si labda hataki kufanya na ukampa ushauri thubutu, afu ile sifa inakuwa ni sifa ya jina lenu la familia yenu.
Wewe thubutu, ukishathubutu tu ya familia na anasemaga siku zote kwamba nani, ukiona nyumba haina maugomvi mengi ujue kuna mwanamke mpambanaji.
Yeah, amani ipo. Amina.
Chanzo cha maugomvi mengi kwenye ndoa zetu, maokoto.
Maokoto
Mmoja ni mvivu katika kutafuta. Mama hatoki, anasubiri baba alete, baba leo amepata, kesho kakosa, basi fujo zinakuwa hapo nyingi. Haujui kama katika kutafuta kuna kupata na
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 kuna kukosa.
kukosa.
kukosa
Ili pia tupunguze makasiriko ndani ya ndoa na maugomvi yasiokuwa na maana, tutoke tutafute pesa.
Kweli kabisa.
Hutakuwa na ugomvi.
biashara ile ya kusubiri eti Kodi ya meza ndo zinazoleta magomvi. Asubuhi umeamka au jana usiku umepigwa, lakini kwa vile sio mjasiriamali, kwa vile sio mfanya biashara ndogo ndogo, umepigwa, lakini asubuhi umeamka wachungulia huku walio kuwachungulia mezani pameachwa kitu. Inabidi ujishushe, baba nani, samahani.
Huo ujasiri.
Kumbe wewe ndio umenyanyasika, lakini bado inabidi tena unyenyekeze, kwa sababu kodi bado huioni.
Unyenyekee.
Sasa usipojinyenyekeza wewe utapata wapi? Kwa ndugu mtangazaji.
Ili tuwe wajasiri lazima tuwe na mali, kuwa mjasiri ya mali ili maisha yako yawe kijasiri.
Yeah.
Amina.
Ngoja karibu.
Asante, nashukuru mimi sasa ndo MC wao.
We. Haya, karibu Madam MC.
Sasa asante, asante. Ndugu mtangazaji, hii mada ya mwanamke na uchumi ni muhimu sana sana, tena tusiichukulie poa.
Yeah.
Na si agizo la sisi kujibusti, hapana, ni agizo pia la Mungu kwamba wanawake tumepewa majukumu mengi hata kibiblia, kwamba sisi ndio tutakuwa watafutaji wa viwanja.
Yeah.
Imeandikwa kwenye Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 mpaka chini kule. Unaona mwanamke anaagizwa kutafuta chakula cha nyumbani kwake, uhakikishe watu wa nyumbani kwako wanavaa wanapendeza, wafanyakazi ambao umewaajiri kukusaidia. Kwa hiyo kama huna shughuli utamwajiri nani?
Na uamke mapema alfajiri
Na uamke mapema, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala.
kuhakikisha jamii yako imekuwa sawa.
Imekaa vizuri. Sasa kama huna shughuli za kufanya, wewe utakuwa umemwajiri nani? Kwa hiyo lazima ukikaa tu usijichukulie tu kwamba ni kubebishwa bebishwa. Okay, kubebishwa kwenye maisha kupo, lakini kuna nafasi ya kwanza ya mwanamke kufanya kazi. Lazima ufanye kazi.
Hiyo ni mithali jamani, sio kama ni msika Mithali sema.
Mithali 31. Hapana. Yes, yes.
Ukasome Biblia yako.
Na mwisho kabisa pale chini kuna sifa za yule mwanamke ambaye amesemwa pale kwenye ile Mithali 31 kwamba mume wake ataona fahari. Ataona fahari kwa ajili ya yeye, atampa heshima kwenye mbele ya watu, atainuliwa. Lakini pia watoto watasema heri ya mama yule ambaye yeye, yani watoto watajisikia fahari kwamba ni mama yao ni wewe ambaye unapambana.
Mama yule.
Hata jamii nzima bado watapata nafuu, kwa sababu wanasema wewe ukiweza kutengeneza kipato, kuna watu huku chini yako watapata kivuli. Ya kama unaweza kuwa mti mkubwa wenye kutengeneza kivuli, basi kuna watu huku watakaa na kukaa kwenye kile kivuli chako kivuli pengine bila hata wewe kujua, lakini kwa sababu ya mapambano yako.
Ndio. Na kupata kivuli.
Imagine mtu anakuwa labda ana ofisi ya catering, ana mahoteli, ana magari mengi, ana nini, ameajiri watu wangapi nyuma yake?
Wengi.
Wengi. Kwa hiyo na wao na familia zao wana enjoy maisha yanaenda.
Na wao na familia zao wanaenjoy.
Wewe kama mama ambaye umeshikilia ile taasisi uko pale juu na ujasiriamali wako unawalisha watu wengi mbali ya wale ulioajiri wewe, na wao na familia zao, na wao na familia zao. Kwa hiyo unakuta neema yako inakuwa kubwa kwa sababu ya wewe unatoka kufanya kazi. Hivyo napenda nisisitize, yani kwenye kufanya kazi usidhani tu ni wale walioenda shule sana. Hapana. Ujasiriamali uzuri wake hauchagui. Ni wewe, kila mtu na namna unavyojiseti. Kwa hiyo tujiseti ulipo, anzia hapo hapo, neema ya Mungu itakufuata na utatokea
Ulipo na wewe komea hapo hapo.
hapo hapo.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Na kusihi mtazamaji endelea kusalia na sisi. Hii ni Nyota ya Mwanamke, tuko na wanawake leo pambe sana. Na kusihi endelea kubaki nasi, tunarejea hivi punde.
Huru, huru, huru kweli.
Pentekoste bado tunasema kwamba ni mwaliko wa kukazana kabisa katika bidii ya kuishi imani. Ningependa katika kongamano hili linaloandaliwa na Charismatic niwaalike wote, karibuni nyinyi nyote, mshiriki vizuri katika kongamano hilo, tumtukuze Mungu na tuweze kupata nguvu ya kusonga mbele. Asanteni sana.
Pentekoste ni kipindi cha furaha, ni kipindi cha umoja, ni kipindi cha upendo. Ni kongamano la Pentekoste mwaka huu, ni vizuri kila mmoja afike akajazwe nguvu na upausho mpya katika maisha. Mimi nitakuwepo, wewe je?
Kongamano hili litaanza tarehe 10 hadi 19 mwezi Mei 2024 katika kituo cha Charismatic Kanani karibu na chuo cha Mipango.
Muda ni saa 9 alasiri mpaka saa 12 kamili za jioni. Wahudumu katika kongamano hili la Pentekoste ni Selius Joseph kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Alex Mushi kutoka Jimbo Kuu la Dodoma. Mimi nitakuwepo, wewe usikose. Pentekoste ni badiliko, Pentekoste ni moto, Pentekoste ni nguvu mpya. Pentekoste oye!
Na mtazamaji wa Tumaini Television, Nyota ya Mwanamke, kipindi pendwa fahari waliokuwa wengi iko hewani tayari. Leo tunazungumza mambo muhimu sana, maokoto, nafasi ya mwanamke katika kuhakikisha kipato kipo. Tumezungumza mengi tukiona kwamba usipokuwa na kipato chanzo cha magomvi na makasiriko ndani ya nyumba, lakini pia baadhi ya wanawake tumejisahau. Ulikuwa sifuri ukawezeshwa na huyo huyo mume, ama ndio mikopo yetu siku hizi ya serikali inatoa mikopo mingi sana midogo midogo ya wanawake, vikundi, hata kwenye jumuiya zetu tuna vikundi vingine ndani ya jumuiya vya kuwezeshana. Umeshawezesha, umeweza, una kipato kikubwa. Sasa baba tena anaonekana sio kitu, wewe ndo the top tena. Ndio maana wakati mwingine tunaombewa hata tusipate hizo hela zenyewe, tuendelee kukandamizwa tu, kwa sababu tukipata na tunajisahau kusimama kwa nafasi zetu. Unasahau kama wewe ndo mke, wewe ndo mama wa familia, unataka tena wewe ndo uwe baba. Hii ikoje wapendwa?
Haipo.
Haipo kabisa, haipendezi.
Ikemewe kwa jina la Yesu.
Hapana.
Hebu tuambie nani kidogo, dada Agnes, una experience umeona mingi. Sema ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi.
Ujue
amekwepa mishale.
Ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi.
Mishale mingi.
Wewe umri umekwenda, una mambo mengi ambayo umeyashuhudia. Leo unaweza ukawa ni mfano mzuri kwa sisi ambao ndo kwanza tunakutafuta kwa ulipo, japokuwa sisi tumepata kuzeeka. Haya, karibu.
Asante. Kwanza sisi wakina mama tumejisahau sana. Tumejisahau katika kutafuta, tunatafuta lakini tunajisahau kwamba tunaishi na familia au tunaishi na mwanaume. Mwanamke akishakuwa na kipato, yeye sasa anakuwa mjeuri, anavimba, anataka awe juu ya mwanaume. Lakini hapana, mwanaume aliambiwa kwamba ni kichwa cha nyumba. Japo mama ni wizara ya mambo ya ndani. Lakini mama tukiwa na kipato tunakuwa jeuri. Isipokuwa narudi na upande wa kina baba. Baba apendi mwanamke awe na kipato. Anakuwa na wivu. Mwanamume ana wivu sana mwanamke wake akiwa na kipato. Anajua huyu mama akiwa na kipato atanidharau. Ndio dharau ile tunayoionyesha tukiwa na kipato. Kwa hiyo mwanaume anajua mke wangu akiwa na pesa lazima atanidharau. Anaweza akatoka mwanamke wakati wote. Mwanaume akimuuliza, nilikuwa kwenye miradi yangu, nilikuwa hivi. Hapana, inatakiwa kina mama hata ukiwa na pesa ujishushe, umuombe ruhusa mume wako kwamba naenda kwenye biashara. Na kipato chako kionekane. Lakini kuna kina mama wengine anaweza kaa na biashara yake nzuri tu, lakini akawa anafanya mambo yake pembeni bila kumuhusisha mwenzie. Wanawake wengi wamejenga majumba bila waume zao kujua.
Na wengine wamepangishwa hiyo nyumba wanaishi. Wakijua wamepanga kuma nyumba ya
kumbe ya mama. Twende tukapange nyumba ya fulani, kumbe nyumba ya kwake mama, ya mke wake.
Na kodi inatoa, mama anajilipa yeye.
Mama anajilipa.
Siku kigundua unataka kufa.
Kwa hiyo akina mama, sawa, Mungu ametupa akili na maarifa, lakini maarifa tuitumie vizuri.
Yeah, exactly.
Alafu akina mama tunajisahau kingine. Kina mama tunakopa mikopo, tunajua tunaingiza faida katika taifa. Asilimia kubwa akina mama wanaingiza Kodi yao, mapato.
Sana.
Lakini akina mama tunajisahau kitu kingine. Tunakwenda kukopa, haturudishi.
Ngine hawakopesheki yani.
Haturudishi riba. Mnaanza akina mama sasa kugombana wenyewe kwa wenyewe, kumlipia mwenzenu.
Kila kikundi akikutaki tena mkianza kukopa.
Sasa kwa hiyo mama unakuwa unajiharibia sifa pamoja na familia yako. Unakuta kikundi uliko kwenda kukopa wanakuja kudai.
Nyumbani kwako. Mme wako saa nyingine ajui ulikopa au vipi. Haya, wanachukua vitu vya ndani.
Kufanya kazi bila kushirikisha mume.
Kushirikisha mme. Kwa hiyo ukimshirikisha na mme wako, sawa, itakuwa ni vizuri tu.
Na mimi niko hapo hapo kwa sababu wamama wengine ndo kama anavyoongea mama hapa kwamba wanaenda kuchukua mikopo, wanakopa, wanafanya biashara. Biashara inaenda vizuri tu kama mtu anapika keki, sambusa, lakini mwisho wa siku ile ile pesa aliyochukua ya kwenda kukopa, aliyofanyia biashara akapata pesa, anaenda kumtunza mwenzake. Ili mradi tu.
Shosti tena. Enda kutunza dressing table mwenyewe huna.
Sifa tena hizo sifa.
Kwa sasa mama, hata hapa tunabidi tubadilike kwa sababu umepata hela biashara, umefanya biashara, lakini pesa yako ile ile unaenda kumtunza Emi. Ili iweje sasa? Mwisho wa siku maendeleo hayaendi. Na pia hao mama wajasiriamali kwamba tunatafuta pesa, lakini mwisho wa siku wale wale wafanyakazi wetu wanaotufanyia kazi bado tunawanyonya.
Ndio.
Umefanya kazi, umepika, umepakua, umeenda kufanya buffet nani kwenye sehemu za biashara, mwisho wa siku jioni ikifika umpi hela. Unamwambia kwamba mwenye harusi hajalipa pesa.
Hajalipa.
Hiyo pia kwa kweli sana.
Wewe wizi wa kukusudia ambako ni dhambi pia Mungu hapendi, kwa sababu mtu amekufanyia kazi the whole day, siku nzima, alafu anarudi kwake hana kitu, wewe ushaingiza kwako.
Tubadilike wamama kwa kweli.
Yaani hii naye ni utapeli wa wazi wazi.
Haipendezi.
Kujifungia pia milango ya baraka. Nashangaa unafanya kazi, mambo yako hayaonekani.
Lakini biashara Kila siku unadunda huko hapo hapo tu.
Wewe badilishi masahani, sahani zile zile, kijiwe kile kile, wewe ongezeke kwa sababu ya dhuluma.
Kijiwe mpaka na kutu.
Kijiwe mpaka na beba kutu.
Ya maharage. Lakini mwisho wa siku wakina mama tumekuwa na kiburi cha pesa. Nikisema kiburi cha pesa, ina maana mama anaweza akamuoa mama mwenzie kutokana na nini?
Na pesa zake.
Na pesa ile alionayo. Anaweza akaoa mama mwenzie. Tena anatafuta binti mzuri mdogo aliyemaliza form 6 tu, anaenda kumuoa. Yeye anakuwa ndio mwanamme kwa sababu ya nini?
Ya pesa.
Ya maokoto. Ya pili, mwingine anakuwa yeye mama anaenda kuoa. Yeye nimesema anaweza akaoa msichana. Lakini vile vile mama huyu anaweza akaoa kijana. Kwa hiyo kijana tena kutokana na ile nini pesa, yeye ndo anakuwa ndio ni mwanamke, lakini mwanamke mwanamume, kwa sababu anaoa mwanamume. Kwa hiyo hapo si tunapafanyeje? Maana
Fedha fedheha, kwa wakati mwingine unaitafuta alafu inakuja kuharibu sasa, badala ya
Maana ile pesa inaingia ushetani. Maana unawaza, naweza kaoa hata mwanamke, naweza kaoa hata kijana, mtoto wa jirani yangu, mtoto wa nani, mtoto wa mimi naenda.
Kiburi cha pesa.
Umeona? Kwa hiyo sasa hapo hicho kiburi cha pesa hicho akina mama, Bwana Yesu sio afanyeje mpaka tu paweke sawa, na ndo dimbwi kubwa lililoshuka kutoka kwa ibilisi shetani.
Na mpaka watu wamekuwa sasa wanaogopa kwamba huyu mke wangu naye akiwa na hela nyingi sana, hata mimi huko ndani hata nijali tena, atakimbilia kwenye Serengeti Boys sababu ana uwezo wa kununua. Na sasa baadhi ya vijana tunaona wanapenda mteremko, wako tayari kununuliwa. Tunarejea tena hapo hapo, mwanamke naye huyo huyo akishapata tena hela nyingine nyingi yuko tayari tena kuharibu watoto wenzake. Wengine pia wanawatumia katika kufanya ni makontena, kusafirisha madawa ya kulevya, kufanya nini kwa sababu ya pesa. Ana uwezo wa kurubuni vyovyote vile anavyotaka kufanya. Na watoto ambao ni familia nyingi maskini ambazo ndo zinateseka. Kwa hiyo pia kuna pande mbili, kupata na kukosa.
Lakini vile vile anaweza akaweka jeuri ndani ya familia, ndani ya ndoa, kwa mume wake, niseme hivyo.
Dharau.
Dharau. Mwanamke anaenda kwenye ujasiriamali. Maana mjasiriamali unaweza kurudi tu labda saa 12, saa 10, unajua una mume na watoto. Huwezi ukarudi saa 7 usiku kama nesi. Au ukarudi asubuhi wewe ni nesi. Lakini mama huyo anaweza karudi hata saa 7 za usiku, saa 8 za usiku. Alafu anamgongea mwanamume, naomba unifungulie. Unatoka wapi ujasiriamali wa usiku? Lakini wapo wakina kati yetu wakina mama wapo wenye kufanya mambo kama hayo, kurudi usiku wa manane na bado anamgongea mume wake kwa sababu yeye ana pesa, mwanamume hana pesa, na mwanamume akajishusha, anafungana na anaingia ndani. Kwa hiyo hapo Sijui ndugu mtangazaji, tunaifanyaje hii?
Ni kuikemea katika jina la Yesu. Na kuiombea kwenda kwa Mama Maria pale kwenda kulia naye, mwambie wewe mama katikati ya wanawake wengi waliojaliwa.
Matokeo yake sasa, matokeo yake sasa, baba akistuka tu ndani kuna usigeli, mke wangu mimi amerudi saa 8 za usiku, tena karudi kalewa.
Nani jihurumie?
Ausigeli, kwa nini asimchukue?
Tunavunja wenyewe mikono.
Anapochukulia usigeli, wewe tena unakuja juu.
Tunarudi pale mwanamke mpumbavu.
Ivunja nyumba yake kwa mikono yake.
Kwa mikono yake.
Mungu tuhurumie. Dada Joyce, karibu.
Asante. Mimi labda hapo niseme wamama kweli tunapambana kwa kupata pesa, lakini pia natamani tunazungumzia mama huyu ambaye hapa tunamzungumzia ni mama ambaye tunaamini ana ndoa.
Ndio.
Ehe, na ndio maana tunauanisha kupata na kumdharau mume. Jamani, wito wangu ni kwamba huenda ikawa hiyo neema ambayo wewe imekumulikia ukang'aa ukapata pesa wakati huyu mume wako yupo, huenda unatumia nyota yake.
Exactly.
Kwa hiyo tujiangalie katika kufanikiwa. Usizani kweli kabisa labda asilimia zote ni jitihada zako wewe mwenyewe. Ipo neema ya Mungu, kipo kipawa Mungu amechoweka ndani yako, lakini kipo kibali ambacho Mungu anaruhusu wewe ukapata hicho unachokipata kupitia watu wengine, wakakutumikia wewe, wakakufanyia kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa ni mama wa aina hiyo uliyefanikiwa katika ujasiriamali, lazima ujitenge na muda kidogo wa kutafakari na kuona, hey, mimi mbona nimefanikiwa katika hili? Huenda ni lazima urudishe heshima kwa huyu ambaye yuko nyuma yako, ambaye unatumia jina lake. Wote tumejitambulisha wengi hapa kwa majina ya waume zetu. Endelea kumpa heshima yeye kwa kadri wewe unavyofanikiwa, ndivyo na yeye atakavyopata heshima zaidi. Kwanza, kwa kadri utakavyomheshimisha mume wako, ndivyo na jamii itakavyomheshimu.
Yeah.
Kwa kadri unavyoendelea kupata pesa na kumdharau, ndivyo na wewe utakuja kupata anguko na watu wakarudisha ile ile dharau mara mbili zaidi.
Nasema what goes around comes around.
Comes around. Kwa hiyo unachokipanda amini utakivuna mara nyingi, kwa sababu mbegu upandwa moja hutoa mavuno mengi.
Mengi.
Kwa hiyo unapofanya dharau kubwa kwa mume wako kwa sababu ya kipato, ile mbegu ikiota, mazao yake ya dharau kwako yanaweza kuja kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo tujitahidi sana na kujitenga na huo uovu wa kuona tumefanikiwa kwenye kipato, basi mapartners wetu tuwadidimize ama tusiwape ile heshima wanayostahili. Hapana. Ukirudi nyumbani, haijalishi wewe una cheo gani kazini kwako, umesoma mpaka wapi, unafanya umefanikiwa kwa kiwango gani kwenye ujasiriamali, mpe mume wako heshima ya juu, ili na sisi tunaokuzunguka tuendelee kumrespect na wewe kuendelea kupata kibali machoni kwa watu.
Siku hizi tunaambia kwamba mwenye ukitoa kilichokuwa cha halali na kila anayeshukuru kupitia wewe unapata mara mbili.
Exactly.
Asante sana dada Joyce. Asante sana dada Agnes. Yaani zile asante zinakuja nyingi mtu anavyoshukuru.
Ndiyo.
Kumbuka umemwezesha yeye maisha yake, umemwezesha na wa chini yake. Wale wanaopata kupokea kwa huyu na hawa wanarudisha shukrani, na hiyo kwako inakwenda, inakwenda. Unaona baraka zinakuja mara mbili mara mbili.
Baraka zinazidi yes.
Sana sana.
Lakini unavyomnyong'onyeza mmoja na wale wa chini yake nao
Nyong'onyea.
Nyong'onyea.
wananyong'onyea. Ni mabalaa tu ndani yako ambayo huyaoni, ila ni sumu inazalishwa ndani kwa ndani inayokuumiza na kutafuna na kumaliza pasipo kujua.
Kabisa kabisa.
Naam.
Kweli.
Hii ni Nyota ya Mwanamke kwa siku ya leo. Niwashukuru sana kina mama wazuri, tumeweza kujifunza mengi kwa muda tuliojaliwa. Bila shaka mwenye masikio amesikia, mwenye macho ameona, amechukua kitu cha kwenda kuanza nacho kujifunza huko mbele ya safari. Ni jamani, salimieni sana mnapokwenda huko.
Amina, asante.
Asante.
Waambie wenzi wenu, mimi nashukuru kwa kuwapeni muda.
Asante, tunashukuru sana.
Tumetoka out leo.
Tumefika out.
Na wewe wasalimie wajukuu.
Amina, zimefika. Mimi kila siku natoka niko out, kila wiki nina out. Ninasababishwa na kina mama wazuri.
Kweli.
Safi sana.
Tayari.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke kwa siku ya leo, nakushukuru sana kwa muda wako wa kuweza kuwa na sisi kwa takribani dakika 30. Nzuri sana za mafanikio mengi, lakini endelea kupita katika kurasa zetu za Instagram pamoja na YouTube kule, endelea kutufuatilia, kutana na kina mama wengi wazuri, lakini huenda una kitu unataka kujifunza ama unataka kuna kitu umesikia kutoka katikati ya hao kina mama kwa namna moja ama nyingine ukataka kujua zaidi, usisite. Hawa ni wajasiriamali, wanafanya vizuri sana kwenye ujasiriamali. Kama kidogo kuna changamoto kwenye biashara yako, tucheck kutumia namba hiyo ambayo inaonekana katika runinga yako, nitakuunganisha na mmoja kati ya hawa, mambo yatakuwa mazuri sana katika biashara yako ambayo unaifanya. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace. Nilikuwa hapa kuhakikisha tabasamu lako linarejea kila itwapo leo.
Amen.
Till next time, bye bye kwa sasa.
Amen.
Tushikamane mikono